Mtoto Mtakatifu. Tende tena nawatakieni tena kwa mara nyingine heri nyingi sana za Krismasi, na naomba muwapongeze walezi wenu. Basi wapendwa watoto wazuri, katika tafakari ya siku ya leo tuanze na dhana hii na wazo hili na fikra hii. Krismasi ni habari njema ya furaha kubwa. Hii habari njema imetangazwa na malaika kwa kina nani? Aliwaambia nani habari njema hii? Wachungaji. Nawaletea habari njema. Walipokuwa hawajaelewa, walisema leo hii mtoto amezaliwa Bethlehemu. Habari njema ni habari ya Yesu Kristo pekee, yeye ambaye ni Mungu kweli na Mungu kweli, akahiari kukaa na wanadamu, akaitwa mwana wa Adamu. Hiyo ndiyo habari njema ambayo tunaitafakari na kuiishi siku hadi siku. Lakini pia watoto wazuri, habari njema ina ncha mbili. Ncha ya kwanza ni habari inayotoka juu, ni mkono wa Mungu unaomtakia mustakabali mwanadamu, ni zawadi inayokuwa ya Mungu kwa kila atakayeamini na kwa kila aliye mwanadamu. Ncha ya pili ni kuipokea hiyo zawadi kwa moyo wa shukrani na kuiishi kwa tahadhari. Hili neno tahadhari tunalipigia mstari, maana yake na muhimu sana, na ningependa libebe ujumbe wa siku ya leo, tahadhari. Wakati Yesu Bwana wetu Yesu anapozaliwa pale Bethlehemu, kuna mkuu wa nchi anaitwa nani? Herode. Ehe. Na ana majeshi yake. Pale tu alipoambiwa na wale mamajusi waliotoka mbali kwa kuongozwa na Mungu, walipomwambia tu, yuko wapi mfalme? Amezaliwa katika ufalme wako, mfalme, mtoto mfalme, tumekuja kutoka mbali tukamwabudu. Naona ni habari njema ambayo ilikuwa ni ya kihistoria kabisa kabisa. Herode aliishi, watoto waliuawa. Herode akasikitika, akakasirika kusikia kwamba kuna mfalme, yeye tena ni mfalme, halafu mfalme atoke wapi? Kilichotokea, katuma majeshi kuwasaka watoto wote wa kiume, kuwaua wote chini, kuanzia chini mpaka juu, miaka 5, wote chinja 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 chinja, akitaka kubahatisha katika mauaji hayo na huyo mfalme anayekusudiwa awe ameuawa. Kumbe neema za Mungu, mfalme wa kweli alishaondoka siku nyingi kabla yeye hajaja.
Lakini watoto waliuawa. Biblia haikusema uongo. Sasa nasema tahadhari. Kwa nini? Kwa sababu hatujakaa sawa mbele ya Mungu. Tunayo mapungufu makubwa sana mbele ya Mungu. Nikiongea na nyinyi kama watoto wadogo, nilipokuwa mkuu wa seminari ya Kidawani, wale wa form 4, wa form 2 walikuwa wamejijengea tabia ya kuwanyanyasa na kuwapiga wa form 1. Eti wanakuwa wababe juu ya wenzao, watoto wadogo kama nyinyi. Tukaweka sheria kali kali, tukazuia jambo hili. Wengine tulifaulu hata kuwafukuza. Lakini cha ajabu, kitendawili ni kwamba hao waliokuwa wanapigwa mwaka jana mmewatetea, watakapofika nani form 2 na wenyewe wanaanza kuwashambulia. Tukakaa tukasema, jamani, sasa mnafanya nini? Hawa tumewatetea mwaka jana wamegeuka. Imekuwa kama utamaduni tu. Hiyo ni historia, maana ya dunia. Na historia hiyo sio tu inayokuwa ya hapa na pale, ni ulimwengu mzima, kuonyesha kwamba hatujakaa sawa, kuna kitu fulani kinakosekana katika maisha yetu. Kitu gani? Ukatili, chuki, risasi. Kuna wimbo mmoja nadhani mnaufahamu, watoto wote njooni tuwalilie. Wanaungana hawa watoto wawalilie na kuwaombea wazazi wao. Kwa sababu gani? Mambo hayajakaa sawa. Na nyinyi kama watoto mtajiunga nao, mtawalilia wazazi wenu kwa sababu mambo hayajakaa sawa. Lakini cha kushangaza, nyinyi wengine mtakapokuwa mmefikia ngazi hiyo, mnageuka tena, mnageuka kama vile hamkuombea wazazi wenu, na nyinyi mnachukua nafasi ile ile kwa ukatili ule ule wa watoto. Leo tunawatetea, lakini kesho mtageuka muanze kushambulia. Mnaona kwamba kuna kitendawili kikali sana. Hicho ndicho kinachoonyesha kwamba hatujakaa sawa. Kuna kitu kimeenda mrama, kimekaa fyongo. Tafuteni hicho ufyongo huo uko wapi? Utakuta uko moyoni mwako, utakuta uko kwenye matamanio yako, utakuta hapo kila kitu kiko ndani ya roho yako. Kama hamwamini, muyaamini basi maneno ya Yesu anapowashambulia Wafarisayo, anasema nyinyi, hakuna kitu kinachoweza kumtia mtu unajisi kile kimwingiacho. Hakuna. Kwa maana ya chakula, kwa maana ya vinywaji, hakuna kitu kinachoweza kumtia mtu unajisi kile kimwingiacho, isipokuwa kile kinachotoka ndicho kinachomtia mtu unajisi. Kwa maana Yesu anasema kinatoka moyoni, moyoni mwa mtu natoka tamaa mbaya, wivu, magomvi, uchafu. Haya anasema ndiyo yanayomtia unajisi. Kwa hiyo hatujakaa sawa, kwa sababu mioyoni mwetu hatuna